Yule ambaye ningependa tumpatanishe, tayari nilikuwa nimesoma ujumbe wake, ni huyu mwanadada ambaye ameeleza kwamba anaitwa Bi Rose Nanjala ambaye ana miaka 28, bwanake ana miaka 56, na tayari ametueleza kwamba wamekuwa kwa ndoa kwa miaka 6, wako na mtoto mmoja na walikosana Februari baada ya yeye kunisingizia eti ana mwanamume mwingine. Kwa hivyo ningependa kumpigia ili atueleze mambo yake na tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo. Kwa hivyo naomba huyu mwanadada tafadhali shika simu yetu ili tuweze kuzungumza, tuweze kusikia mambo iko vipi pale. Hii kama hii simu yangu iko sawa.
Hello.
Hello, habari gani mwanadada Rose?
Mzuri.
Nimeona simu yako. Hebu tueleze SMS yako. Hebu tueleze nini ilitokea tafadhali kwa ufupi.
Mimi nilipatana na mzee wangu na tukajuana na yeye, akaamua kunichukua kunipeleka kwake. Tumekaa tu mzuri, tukakaa tunazungumza tu hapa na pale, yani simu ikipikwa anasema ni bwanako, ukitembea hataki hata ukutane na mtu umsalimie, mpaka ananishukushuku yani mpaka tukafika mahali nikapata ujauzito, na hiyo ujauzito nikatoka nayo nikaenda nikakaa kwetu mpaka vile nikifungua mtoto msichana.
Yaani anakushukushuku.
Alafu akapanga tukarudiana. Kurudiana bado tabia ni ile ile tu. Mimi ikabidi nikaamua nikatoka huko nikarudi nyumbani kwanza.
Kwa hivyo sasa hivi uko kwenyu eh?
Sasa nilitoka nikaenda nyumbani, nimelea mtoto mpaka akafika miaka 6. Alafu wakati naenda sasa nikasema aje niende nitafute, niko huko nikasikia tu ati amechukua mtoto nyumbani. Sasa nikatoka huko nikarudi nikasema aje nione. Kurudi huko bado tabia ni ile tu. Ndio ikabidi nikatoka sasa nikaenda kwa sister yangu huko Nairobi.
Okay, kwa hivyo sasa hivi uko Nairobi eh? Na yeye yuko wapi?
Yeye ako upande ya serikali, upande inaitwa Wamono.
Na nikuulize kwa sababu tumeona hii miaka yenu, tofauti ya miaka yenu ni kubwa sana. Yeye ana miaka 56, una miaka 28. Okay, na hiyo si tatizo kwako eh? Tofauti ya miaka. Na mlipatana miaka miwili iliyopita ama miaka mingapi iliyopita?
Wakati tulikutana naye
Oh, miaka 6, miaka 6 kwa sababu mtoto tayari ana miaka 6 eh?
ni mtoto sasa ikifika tarehe 24 mwezi wa 12 miaka 6 full. Sasa kuna miaka 5 na miezi juu.
Na ukijaribu kumwongelesha yeye anasemaje?
Sijui yani ako na watoto wakubwa, yani hata mkiongea mwezi elewana mzuri vile.
Kwa hivyo wewe ni mke wa ngapi? Kwa sababu kama na watoto wakubwa inaonekana alishakuwa na wake ama mke wa kwanza.
Alioa bibi wakakaa naye na huyo bibi akamwacha. Akazaa naye watoto lakini akaaga, bibi akakufa.
Ndio sasa akakuoa, lakini hamuelewani, hampatani. Unajua kwa nini nilikuwa nimekuuliza kuhusu hii mambo ya miaka eh? Kwa sababu mtu ambaye amekuacha na miaka mingi hivyo huwa anakuchukulia kama mtoto. Si kwa ubaya eh? Kwa sababu huyu ni mtu ambaye anaweza kuwa hata babako. Ndio maana nimekuuliza wewe au kuwa na wasiwasi kwamba unaolewa na mzee ambaye amekuzidisha na miaka mara mbili,
Mimi sikuwa na wasiwasi, haja yangu ilikuwa tu vile alikuwa amenitafuta, nikasema waje nikae tu naye,
au kujali?
sikujali.
Lakini imeshindikana. Mjeza kwa kila uchao ni maneno maneno, kwa sababu umeenda unarudi mambo ni yale yale, unaenda unarudi mambo ni yale yale. Kwa hivyo sasa hivi unatakaje? Unataka kurudi tena?
Mimi nilikuwa tu nataka tu mpigie niongee na yeye nijue msimamo wake.
Mtu ambaye umejaribu mara kama 4, unaenda unarudi, unaenda unarudi, inashindikana, bado unataka kurudi tena. Rosie Nanjala, unataka kurudi tena eh?
Ni mapenzi bana Gidi,
Hai.
Sasa mtanisaidiaje?
Hata kama ni mapenzi.
ni mapenzi bana.
Unajua lazima kwa sababu wewe umejaribu mara kama, umesema mara ngapi?
Mara tatu hivi inaenda nne.
Mara nne. Mara nne.
Ndoa iko na changamoto.
Kwa hivyo unataka tujaribu tu.
Nataka umpigie muongee na yeye. Alafu awambie yeye msimamo yake amefikiria aje, juu mtoto ako na yeye huku, mwenyewe alichukua mtoto nyumbani ako na yeye.
Kwa hivyo hii itakuwa ni mara ya tano.
Sasa sijui sasa hata vile nitafanya.
Nanjala wewe, Nanjala. Mimi ningekuwa wewe ningetafuta tu karika kangu, kuna watu wa 35 hapa, 30 hapa. Wako wengi, nichukue niishi nianze naye maisha. Huyu mzee unajua yeye ako retirement bana. Huyu ako retirement.
Gidi. Kwani 58 ni 56 ni miaka mingi
Ukilinganisha na miaka ya ukilinganisha na 28.
na 28.
Haya, shikilia hapo kidogo nimtafute ili tusikie anasemaje, sawa? Bwana John, habari gani?
Salama.
Mimi naitwa Gidi. Nakupigia kutoka Radio Jambo. Sijui kama unajua Gidi na Ghost.
Nina
Gidi na Ghost wa Radio Jambo.
najua nasikia.
Huo unasikiza Radio Jambo eh? Sasa Bwana John, kuna huyu mwanadada anasema mmekuwa mkikosana, anaenda anarudi, anaenda anarudi. Sasa hivi anataka kurudi tena.
Anataka kurudi.
Huyu Nanjala, unamjua?
Nanjala nani?
Rose Nanjala.
Nanjala. Nako wapi?
Yuko hapa kwa line. Rose.
Yes.
Ongea na mzee.
Hello Baba Chebet. Habari ya leo?
Salama salama.
Sauti umeikumbuka?
Nimeikumbuka.
Oh. Sasa umeamuaje?
Niamue namna gani? Niamue nini sasa? Na wewe ndio ulienda.
Sasa si ndio nimetaka uniambie msimamo umesimama aje juu sasa nimeshinda vile nafanya.
Mimi sikufukuza wama, sikukataa wewe. Wewe ulisema unaenda kanisani na ukaenda kabisa mpaka saa hii. Sasa mimi nimeangalia njia sikuoni mama.
Oh, au sasa umenisamea?
Mimi sina maneno na wewe. Mimi nimekusamea urudi nyumbani ulishe mtoto yako, ukae na mtoto yako.
Oh.
Hakuna kitu mbaya. Mimi nimekusamea, mimi ingawa uliniambia tunaenda kanisani ukaenda kabisa mpaka saa hii. Sasa mimi sina maneno mabaya.
Sawa, nilitaka nijue tu hivyo.
Hiyo tu ndio.
Okay, kwa hivyo sasa
Hiyo ni lazima, hiyo ni wewe mwenyewe.
lakini mzee John
Halo.
wacha niache kuita mzee, bado wewe ni kijana, miaka 56 bado wewe ni kijana, si ndio? Nilikuwa nataka kujua hivi Huyu mrembo anasema mmekuwa mnatofautiana, anaenda anarudi tena, anaenda anarudi tena, na hii ni mara ya tano. Sasa sijui kama akirudi hamtatofautiana ama unamhakikishia nini akirudi sasa hivi?
Tena
Unamhakikishia kwamba hamtakosana tena ama itakuwaje?
Bwana Gidi, mimi sina makosa na yeye. Hata yeye mwenyewe anajua mimi nilimuoa yeye, tukaishi na yeye, tukapata mtoto. Baadaye akaondoka akaenda. Akaenda karibu mwaka mbili ngapi akarudi.
Baada ya miaka 2 akarudi.
Tukakaa, mimi nikasimama nikapokea tena tu. Nikasema ngao nitaka nioe wengine lakini nikasema hapana, kwa sababu amenisalia mtoto sikuona mabaya na yeye. Akakuja akakaa tena, baadaye tena akaondoka. Amekaa tena akaondoka, amekaa akarudi. Sasa karibu mara ngapi sasa ndio sasa mimi nimenyamaza sasa, nimekuwa mazoea. Sasa ndio mimi nilikuwa nasema sasa, aniambia hata wakati ambao alitoka juzi, alitoka akasema anaenda kanisani. Mimi nikasema hapana mbaya, hata akaomba Mungu mzuri.
Akaomba Mungu na akaenda, msema ni hata transport nikapatia transport akaenda.
Kwa hivyo
Sasa mimi sikujua. Na mimi sina mabaya na yeye, hata akitaka arudi saa hii namna gani arudi.
Utampokea.
Nitampokea kwa sababu sina maneno na yeye.
Na anapoenda hivi, anapotoroka, anapotea miaka 2, huwa hata umtafuti, hata uamui ushughulike uende kwa juu ya ameenda wapi?
Mimi naendanga mama na mimi na baba, mimi naendanga kwa baba huko na mama tunaongea, akasema sijui mahali yako. Hata juzi bila ameenda. Nimeenda nikauliza shemeji, huyo msichana ako wapi? Msichana yenu ako wapi? Huyo akasema hatujui mahali ameenda. Hatujui.
Okay, haya, wacha nimuulize Rose.
Yes.
Sasa wewe ukitoka nyumbani unaenda zako, huwa unaenda wapi? Na kwa nini huwa unajitokeza tena kurudi kwa mzee?
Ni mambo ya nyumba tu, mambo ya ugomvi ugomvi kidogo. Sasa.
Sasa unaona wewe ndio uko na makosa sasa. Mzee hana shida na wewe. Hata yeye ngoja tu, anajua tu huyu atarudi after 7 years. Huyu atarudi after 2 years. Huwa anangoja tu. Sasa shida ni ya wapi? Ni ya nani sasa? Wewe mwenyewe ndio unaenda. Unaona hata sasa unataka kurudi, badala urudi vile huwa unarudi, unaleta hapa patanisho. Na hakuna hata patanisho hapa. Ni wewe ulikuwa utafute fare ama uambie mzee akupatie fare urudi nyumbani, kwa sababu imekuwa ni mazoea. Rosie Nanjala. Simu ya mzee amekata simu, simu yake imekatika, simu ya Rosie imekatika. Kwa hivyo mzee,
Halo.
mimi sioni kama kuna shida hapa. Pigia huyu mwanadada simu, hata kama anahitaji fare, mpatie fare aje nyumbani ili mzungumze nao mengine muweze kujadiliana. Hiyo itakuwa sawa.
Itakuwa sawa.
Si uko na namba yake?
Mimi hata namba yake hata sina namba yake.
Hey. We?
Nilikuwa naye ikapotea. Lakini sasa labda anipigie ndio namba iingie.
Nataka kuambia producer akupatie namba yake ili umpigie. Sawa? Producer wangu anakupigia sasa hivi, atakuwa anakupatia namba yake, mpigie simu alafu muongee, alafu afunge safari aende, kwa sababu sioni kama kuna kesi kubwa hapa. Ni yeye anataka kurudi. Kama anataka kurudi na wewe uko tayari kumpokea, basi hamna shida.
Mimi sina shida na yeye. Yeye ndiye ana shida kwa sababu anaingia anatoka, anaingia anatoka. Na mimi sijui na sigombane na nimempenda yeye sana.
Na tukimalizia, kuna swali ambalo nataka kuuliza mzee, na si kwa ubaya, na mambo ya miaka huwa ni chaguo la mtu.
Sina maneno na yeye.
Ningependa kukuuliza tu, kwa nini ulichagua mwanadada ambaye ni mdogo hivi? Kwa sababu nikiangalia umri wako miaka 56 na yeye ana miaka 28. Kwa nini?
Mimi tulikutana na yeye kwa sababu sasa hii mambo ya damu sasa nikampenda yeye, yeye naye akanipenda.
Oh, ilikuwa ni mambo ya damu tu, ulimpendea hivyo.
Sasa nikaona amenipenda, ningefanyaje sasa?
Kwa hivyo hukujali mambo ya tofauti ya miaka.
Sasa hapo ndio labda nilimkosea, kama labda nilikosea.
Hukumkosea. Yeye amefikisha miaka 18, wewe pia umefikisha miaka 18. Kwa hivyo hakuna shida yote. Ni vile tu unajua mara nyingi ukipatana na mtu ambaye umemshinda na umri kwa umri mrefu, unapata kwamba kuna kuwa na shida hapa na pale za mawasiliano na mambo kama hayo. Huenda ndio labda inachangia hata nyinyi kukosana kila mara.
Sasa sijui kitu ambayo inachangia hapo sasa.
Anyway, hamna shida.
Sijui kitu ambayo inachangia.
Hamna shida. Producer wangu anakupigia simu sasa hivi, atakupatia namba yake, mpigie tafadhali mzee ili afunge safari aje kwako.
Sawa.
Haya, asante sana na uwe na siku njema.
Na wewe pia Gidi.
Okay.
Angalia mzee vile ametulia, unasema ati mzee sijui ana nini. Mwanadada ndio anayumba yumba bana Gidi.
Yes, na unajua inachangiwa na nini?
Na nini?
Tofauti zao, kwa sababu huyu mzee ni very mature, unaelewa? Umeona hata vile ni mtulivu, very mature.
Yes.
Msichana is immature, na si kwa ubaya, in quote, bado ni mdogo, aelewi haya mambo. Kwa hivyo mzee yeye akutua, mnataka kuenda, umeenda, mimi sina shida, unaelewa? Kwa hivyo hiyo age difference ndio inaleta mambo yote, kwa sababu one is mature, the other is immature, unaelewa?
Gidi, hakuna mambo ya age difference hapa.
Huwezi laumu mwanadada eti kwa sababu ya mambo ambayo anafanya. Mwingine anafanya kwa sababu ya miaka yake.
Hapana Gidi, tabia ni ya mtu, kwa sababu kuna wengine wameolewa hata wadogo, lakini wako kwa ndoa. Yes.
Exceptional cases ziko.
Ya ziko, na kwa sababu ukiangalia hata kuna mtu anasema Gidi na Ghost, pia mimi niko na miaka 21 na nimeolewa na mtu ako na miaka 45, lakini tunakaa vizuri, bora tunaheshimiana, kwa sababu huyu mwanadada ndio anatoka toka. Huwezi sema ati ni kwa sababu ya age difference.
Anatoka toka kwa sababu ya akili yake bado hajakomaa, hajatulia, ama huyu mzee pia anamchukulia kama mtoto.
28 Gidi, 28 years, unataka kuniambia huyu ni mtoto?
Hujawahi ona Ghost? Uwezi kuwa na miaka 56 na unaoa msichana wa miaka 21. That's your kid, bwana Mlee. That's your kid. Huyo ni mtoto wako.
Love has no age.
No.
Yes.
No.